Akiwa na Jesus Moloko wakitoka kule nchini Nigeria. Na hii ni saa 10 kasoro za usiku wakiwa wanawasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa wa ndege. Huyo ni Bernard Morrison BM3 pamoja na Jesus Moloko wakiwa wanawasili hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mchezo ambao uliopigwa juzi na kuweza kupata ushindi wa mabao 2-1.
Brother Bernard. Brother Bernard. Hapo vipi?
Please, please. Oh, no, no, no.
Chochote cha kuongea. Chochote.
We are just happy. We are just happy that we won. Just that.
Warning. Why warning?
Kaka, nimechoka, nimechoka. Kesho, asante, asante.
Kidogo.
No cry, no cry. We are happy, just to get the result. So we are happy. Just pray for us so that we finish it Jumapili. So we are just happy. Thank you very much.
Do you see yourself in the semi-final?
We are already in the semi-final. We just have to finish it on Sunday. So that is it.
Do you think it will be easy in Tanzania?
Wewe. Niache bana wewe.
Kutoka Nigeria, lakini watu wengi ambacho wamekishangilia wananchi ambao uliwaacha Dar es Salaam na wanayanga wote ni kwamba mmerejea na ushindi, lakini mmempiga mtu ambaye hajapigwa kwao karibia mechi 6-7 hivi.
Samahanini kwanza, kabla ya yote hayo, kwanza ningependa kutanguliza shukrani zangu na pongezi zangu kwa ndugu zangu, rafiki zangu waandishi wa habari. Sasa hivi ni saa 9 hii, si ndio? Lakini kwa wingi huu ni ishara kwamba mmeona kuna umuhimu wa kuja kuipokea Young Africans na kuhabarisha umma kile ambacho mmekiona hapa uwanja wa ndege kwa kuipokea timu kubwa. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu waandishi wa habari, mmedhihirisha ni kwa kiasi gani mnajituma, mnapambana kuhakikisha mnatoa taarifa sahihi kwa ajili ya kukuza mpira wetu. Kwa sisi kama Young Africans tunashukuru sana kwa hili na tunawatia moyo muendelee kwa moyo huu wa kuendelea kukava habari za timu zetu za Tanzania. Jambo la pili, kabla sijarudi kwenye swali lako Irene, hawa ndugu zetu wapo wameshaondoka?
Wameondoka nusu nusu.
Wameondoka nusu, wameondoka
Wanaondoka kwa mafungu, wanaondoka kwa mafungu.
Wameondoka?
Si tupo tangia asubuhi hapa, wanaondoka kwa mafungu mafungu.
Nusu nusu, yani watoto watatu.
Hili kweli sikio la kufa. Kwa sababu tulikubaliana, nilifanya mawasiliano ndugu yangu nikamwambia kabla hamjaondoka tusubirini.
ndugu yako Ahmed Ally.
Yako mambo makubwa mawili tunataka tuwaelekeze. Lakini kwa sababu ni sikio la kufa na wanasema mkataa pema,
Alisikii dawa.
Baya unamwita.
tumewaambia yako mambo makubwa mawili tunataka tuwaambie kabla hawajaenda safari yao ya Morocco. Jambo la kwanza tulitaka tuje tuwaelekeze, tuwape siri jinsi ya kushinda ugenini. Jambo la pili tutaka tuwape siri jinsi ya kumfunga Mwarabu nyumbani kwake. Sasa hawa ndugu zetu kwa sababu ni sikio la kufa, wametupuuza, wameamua kuondoka. Na mimi niwaambie ndugu zangu, timu zote tatu za Morocco zinazoshiriki michuano ya Afrika zimefungwa mzunguko wa kwanza. Bahati mbaya kabisa, Wydad wamechagua mechi yao iwe Ijumaa. Mnafuatilia? Na nyinyi hamjauliza kwa nini Ijumaa. Ile mechi imewekwa Ijumaa kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, Ijumaa ni siku ya ibada pale Casablanca. Mabwana hawa wanataka kufanya ibada ya kumuomba radhi Mwenyezi Mungu kwa matatizo ambayo watamsababishia ndugu yetu. Kwa wanataka kufanya hiyo siku ya ibada, watangulize ibada kwanza, watangulize radhi kwa Mwenyezi Mungu kuomba msamaha, alafu waende wakafanya jambo lao. Jambo la pili, kwa nini mechi imewekwa Ijumaa? Ijumaa kwenye imani ya Kiislamu ndo itakuwa yaumul kiyama, kiyama kitasimama. Kwa mabaya yote ambayo wamefanyiwa wale mabwana, Wanataka hawa ndugu zetu wakajifili wameingia kwenye uwanja wa Kiyama siku ya Ijumaa. Jambo la tatu na la msingi zaidi, Ijumaa ni siku ya tano katika wiki. Kwa maana Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Hamsa. Hapa tunamkumbuka marehemu Captain Komba. Hii taifa linaibika. Twende maswali yako bwana Elini. Wamekataa kutusubiri. Tuwape siri kubwa mbili ambazo zingewasaidia. Wamekwenda. Nenda mwana kwenda. Tutawasubiri kwa Jumamosi inshallah.
Tuambie, mmerejea Young African, lakini nini ambacho mmerejea nacho kubwa hasa wananchi wanatamani kusikia weekend pia na mchezo?
Tigo ushasoma. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeweza kufanikiwa kupata ushindi uwanja wa ugenini. Tumemfunga Rivers United nyumbani kwake, timu ambayo nyinyi wote nafikiri sina haja ya kurudia, mnajua rekodi zake katika uwanja wa nyumbani. Tumepata matokeo goli 2 na clean sheet juu yake. Maana yake ni kwamba ni matokeo ya jitihada kubwa ambazo uongozi umeweka, benchi la ufundi umeziweka, lakini pia na wachezaji wetu kuhakikisha wanaleta furaha kwa mashabiki wetu kwenye mchezo wa kwanza. Tuliondoka hapa tukawaambia kisasi ni haki kati yetu sisi na Rivers United. Kisasi ni haki. Na hichi kisasi, kwa nini tulisema kisasi ni haki yao? Kwa sababu mwaka 2021 hawa bwana walitutoa sisi kwenye mashindano, wakatufunga nje ndani. Kwa Mkapa goli 1, kwao goli 1. Sisi tumefika Nigeria tumemkanda 2. Maana yake kwenye yale magoli tumeshamalizana naye. Hatumdai, hatudai. Tumeshamalizana. Lakini sasa bado kuna jambo huyu bwana amelishikilia. Alivyotufunga sisi, alitutoa kwenye mashindano. Sisi bado dakika 90 za kumalizana naye, kumuondosha kabisa kwenye mashindano. Sasa hizi ndio za msingi ambazo ningeomba nizungumze na wanachama na mashabiki na wapenzi wa Young Africans. Tarehe 30 Jumapili, hii ni siku ya historia kubwa kwenye klabu yetu. Leo nyie tena mmekuwa mashuhuda, Wydad Casablanca wametangaza tiketi zimemalizika siku 4 kabla ya mchezo. Hii ndiyo level ambayo tunataka Young Africans twende kwenye hii michezo muhimu, michezo mikubwa. Tiketi zimalizike mapema, uwanja ujae, twende kwenye siku ya kihistoria. Tumalizane naye kabisa Rivers United, wananchi tuingie nusu fainali kama timu pekee ya Tanzania kwenye hatua hiyo. Msimungunye maneno. Msimu huu timu ya Tanzania itakayocheza nusu fainali ni Yanga peke yake. Alafu kuna wengine ni nusu kaputi. Unaelewa mzee? Unaelewa? Ni timu gani za nusu fainali? Yanga peke yake. Ili wekeni sawa. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Young Africans, tusipoteze hii nafasi kwa Jumapili jamani. Tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tujae. Ndugu zetu wamecheza mechi hapa na Wydad, mashabiki walikuwa sio kama 10 na ngapi. Walikuwa wanatafutana hapa, mliona eh? Sisi tulisirudie aibu mchezo wa robo finali, tuwezi kwenda tu mashabiki sio 10,000 na ngapi. Tukaujaze ule uwanja, tushangilie kwa pamoja.